Huwa naingia na hofu sana nikisikia mtu ninayemfahamu amefariki. Huwa ninajaa na huzuni sana nikiona posti za RIP kwenye status update za watu ninaowafahamu. Naamini ipo kesho tusiyoijua, na mimi picha zangu zitapostiwa na emoji za vilio nikiwa chini ya ardhi nikisubiri msaada huruma yao, ili udongo ulionifukia usiniadhibu sana. Bado nawaza ikitokea hiyo siku nitakuwa nimeacha nini kwa wazazi, ndugu na marafiki. Da, maisha ni mafupi mno. Ujivuni, ujuaji, umwamba unaweza kunisaidia chochote ili nipunguziwe adhabu za kaburi. Tupendane kabla mmoja wetu hajaingia kwenye usingizi wa milele. Usiku mkubwa kwenye nje unaoambiwa ina majambazi wenye roho mbaya sana, haistushi kama usiku wako wa kwanza kwenye nyumba milele. Leo kuna mtu unampenda na hutaki kumwambia. Yupo mtu amekukosea hutaki kumsamehe. Yapo madeni ya machozi hutaki kuyalipa. Je, una ndoto ya kuishi milele gwiji? Picha zako kali leo, kesho zitatumika kuombea rambirambi mtaani. Tupendane kabla mmoja wetu hajaingia kwenye usingizi wa milele. Tupendane na tuombeane mema. Tujipe nafasi ya kufanya toba, kuna kifo kwenye mwisho wa kila kurasa. Wewe huogopi hilo? Tujitathmini, majeneza hayana matajiri wala maskini. Sote kwa mchanga tutarudi.